Nchini kwa kikosi cha Al Hilal ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya timu hiyo kutoka nchini Sudan kujiandaa na michezo ya hatua ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Al Hilal inatarajia kucheza michezo mitatu ya kirafiki hapa nyumbani ikiwemo dhidi ya Azam, Namungo na Simba wenyewe. Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba anayemaliza muda wake na anayetetea kiti chake. Ameeleza madhumuni ya safari hiyo, lakini zaidi kwa nini Tanzania na kwa nini si eneo lingine kwa upande wa Al Hilal.
Kwamba ni kweli tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba yote ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo 7 tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda vizuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama utavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nitoe shukrani kabla ya kufika mwisho wao kuja. Tunatoa shukrani kwa shirikisho la soka la Tanzania ambao wameridhia na kutupa vibali vyote kwa ajili ya kuwakaribisha wenzetu hawa. Shirikisho la soka Afrika ambao pia nao wameridhia ratiba hii kufanyika kama ilivyokusudiwa. Lakini zaidi ya hapo tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wamefacilitate mambo yote ambayo yalikuwa yanatakikana. Kwa hiyo kwa niaba ya club tunashukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa usaidizi ambao ameutoa, kwa sababu haya yote yanafanyika katika mwongozo ambao ameutoa, na tunawapa changamoto wenzetu wote wajenge mahusiano na timu za nje. Tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana, ya kujifunza na kupata burudani na mambo mengine yanayoambatana. Tusiishie tu kwenye kubishana na kupeana mambo yasiyokuwa na maana. Zaidi ya hapo tu niseme wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika mechi hizo. Hawa ni wageni wetu, wanastahili kupewa heshima na wanastahili kupewa support yote kipindi ambacho watakuwepo hapa. Lakini wale wote wanaopenda soka, mechi hizi zitakuwa ni mechi nzuri. Al Hilal ni timu kubwa. Wale wengine wasinyongee kwamba waliwatoa, wakubali tu waende wakatizame mpira, kwa sababu mpira mnashindana leo, atakayeshinda basi mnapongezana, mnaendelea mbele.
Ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba huyo Murtaza Mangungu akieleza sababu kubwa zilizopelekea ugeni wa klabu ya Al Hilal kutoka Sudani kuja hapa nchini. Ahmed Ally ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba, ametangaza kuhusu ratiba ya ujio wa timu hiyo na tarehe ya michezo husika.
Kikosi cha Al Hilal kitawasili hapa nchini kesho Januari 25 majira ya saa 6 mchana, na watacheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki tarehe 26 dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi.
Mchezo wa pili itakuwa ni Januari 31 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex pale Chamazi. Na mchezo wa tatu utakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Hilal kwa hiyo atacheza mechi tatu za kirafiki hapa, ikiwa ni kambi yake ya kuelekea michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo yeye anakata utepe ama anafungua pazia na timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo aliwasiliana na Simba na sisi tukamwandalia mechi. Kwa hiyo atakuwa hapa nchini kwa mwongozo na usimamizi wa Simba kuanzia facility zote, usafiri, escort na maisha yake yote atakapokuwa hapa mpaka atakapoondoka tarehe 6 kuelekea Afrika Kusini. Kwa hiyo mechi hizo tatu ndizo ambazo Simba tumemwandalia, ambazo mbili, moja dhidi ya Namungo dhidi ya Azam na nyingine ya mwisho dhidi ya Simba Sports Club. Kwa jumla ama kwa ufupi, hiyo ndio ratiba kamili ya Al Hilal anapokuwa hapa nchini Tanzania.
Al Hilal Tanzania kwa ajili ya michezo ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Simba. Na kuna mahali nimeona Edgar nchini.